Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ayuha al-ahbab, tukiendelea na darasa yetu ya tafsiri ya suratu Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Tuitafsiri katika darasa lililopita au katika darasa ambazo zimepita mpaka kwenye aya nambari 22, Allah aliposema afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Allah anauliza swali, hivi yule ambaye yamshi mukibban, anayetembea akiwa ameinamisha uso wake chini, ahda, hivi huyu ndo ameongoka? Amma yamshi sawiyan, ama yule anayetembea akiwa yuko sawasawa, amenyoka, anatazama mbele, ala siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Ni yupi ambaye aliyeongoka? Anayetazama chini au aliyesimama sawasawa wima? Wa hadha mathalu, na huu ni mfano, darabahu Allahu lilmu'mini walkafir. Allah ameupiga hapa mfano wa muumini na mfano wa kafiri. Falkafiru, kafiri, mathaluhu fima huwa fihi, mfano wa kafiri yale aliyokuwa nayo katika kufuru, katika maasia, katika mambo mabaya. Kamathali man yamshi mukibban ala wajhi, ni kama mfano wa mtu anayetembea akiwa ametizama uso wake chini, huenda akapamia sababu anaangalia chini haoni mbele, huenda akajikwaa. Huu ndio mfano ambaye Allah anaupiga mfano wa kafiri, ni kama mfano wa mtu anayetembea ametizama uso wake chini. Ai yamshi munhaniyan, anatembea hali ya kuinamisha macho chini au uso chini. La mustawiyan ala wajhi, si kwamba amenyooka uso wake akiwa anatazama mbele. La yadri aina yaslu, kaifa la kaifa yadhhab, hajui hata anakwenda wapi. Wala kaifa yadhhab, wala anakwenda vipi hajui. Bal tahin hairin dhal, bali amechanganyikiwa, bali amepotea. Ahadha ahda. Sasa hapa Allah anauliza, je, huyu ameongoka? Amma yamshi sawiyan ay muntasibun alqama, ama yule ambaye anatembea akiwa amenyooka anatazama mbele, ni yupi aliongoka? Aliyetazama chini au alisimama wima anatembea akiwa anatazama mbele? Tayib, huu ni mfano. Kama tulivyosema, Allah anapiga mfano kwa ajili ya kuwaelewesha waja wake kwamba waelewe kupitia mfano anayepiga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka al-amthal nadhribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Hii ni mfano Allah alipiga kwa waja wake ili wapate kutafakari, wapate kuzingatia. Mfano huu unaingia pia kadhalika, wakisema wanawachuoni katika tafsiri zao kwamba ni mfano pia unaingia katika upande mwingine. Kuna mtu mwingine hima yake, yani kipaumbele chake ni dunia, haangalii akhera yake kwamba nani atakayemfanyia. Yeye anaangalia dunia tu. Ndio huyu ambaye anainamisha macho chini, haangalii mbele. Yeye anaangalia dunia tu, haangalii akhera yake kwamba pia kuna matendo atakayo ayafanye kwa ajili ya akhera yake. Haangalii huko, anaangalia hapa chini, anaangalia dunia peke yake. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, ndio huyo sasa. Amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ala tariqin wadih, ama yule ambaye anatembea katika njia iliyokuwa wazi, bayin, iko bayana kabisa. Wa huwa fi nafsihi mustaqim, tena katika kutembea kwake akiwa amenyooka vizuri. Wa tariquhu mustaqima, lakini pia njia yake anayepita imenyooka vizuri. Yupi aliyeongoka? Anayetazama chini kuitazama dunia peke yake, au anayetazama mbele Kuangalia pia na akhera yake. Jamaa, hapa dunia hatujafika bado. Hivi hatuoni wenzetu wametangulia? Kila siku tunawazika wenzetu, kila siku, kwamba ni dalili kwamba hatujafika bado, tuna safari ndefu tunakwenda. Sasa tusiangalie hapa tu, tuangalie na huko pia, fanya matendo ya kukusaidia na huko. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi, anasema Mtume, ma minkum min ahadi illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna yote katika nyie ila atazungumza na Mola wake. Mimi, wewe, mwingine, kila mmoja lazima azungumze na Mola wake. Laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mkalimani kama akutafsirie maneno ya Mola wako anasema nini. Mnazungumza mkiwa mnaelewana hivi. Wakati huo mtu fayandhur an yaminihi, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona ila ambacho amekitanguliza. Wayandhuru ash'ama minhu, ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona ila ambacho amekitanguliza. Wayandhuru baina yadayhi, na ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ataangalia mbele yake, hataona isipokuwa moto huko mbele yake, kuliani aliyetanguliza, kushotoni aliyetanguliza, mbele yake illa nar, moto ataona mbele yake. Fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra, epukeni moto japo kwa kutoa hata nusu ya tende. Unaangalia dunia tu, akhera yako atakufanyia nani? Unajua kama kuna akhera kwenda kulipwa tena, ile ndo maisha ya kudumu. Ya duniani hapa ni maisha ya kupita. Sasa watu wanathamini ambacho kinaisha, wanaacha kile ambacho kinabaki. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyie mmetanguliza maisha ya dunia na akhera mmeiacha yenye kubaki. Mmeathirika na hichi ambacho kinaondoka kinaisha, mmeacha kile ambacho kinabaki kinaendelea. Hicho kilikuwa ndio bora zaidi tukifanyie matendo. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kul, aya inayofuata nambari 23, kul, sema ya Muhammad, waambie, huwa alladhi anshaakum, yeye Allah ndiyo ambaye aliyekuumbeni. Tena Allah anarudi tena kuanza kujitambulisha kwetu sisi. Wallahi aya hii au sura hii, aya nyingi Allah anajitambulisha, tumtambue kwamba yeye ni nani, amefanya haya na haya, tujue kwamba yeye ndo aliyefanya haya yote, kama kututambulisha kwetu sisi tumtambue yeye ni nani na anataka nini. Kul, sema e Muhammad, waambie, huwa alladhi, yeye Allah ndo ambaye anshaakum, aliyekuumbeni. Ai maana yake ibtadaa khalqakum baada an lam takunu shay'a, Allah ndo aliyekuanzeni kukuumbeni mwanzo baada ya kuwa nyinyi sio kitu chochote. Mwanadamu ameumbwa lakini alikuwa sio kitu chochote. Hal ata ala al-insan, imepita kwa mwanadamu, hadi maana qad, hakika imepita kwa mwanadamu hinu min ad-dahr, zama ndefu sana, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kama mwanadamu hajakuwa mwanadamu, kwa alikuwa ni alikuwa sio kitu. Allah amekuumbeni baada ya kuwa nyinyi hamkuwa ni kitu chochote. Wajaala lakum as-sam'a wal absara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumbieni akawajalieni as-sam'a masikio, wal absara macho, wal afida na nyoyo. Baada ya kukuumbeni akakupasulieni masikio, akakupasulieni macho, akakuumbieni kadhalika wal afida na nyoyo. Ay al-uqul wal idrak, yote haya ni wanadamu kwenye maisha yake atumie akili ayadiriki mambo kwa usahihi wake. Allah amekuumbia masikio kusikia haki, Allah amekuumbia macho kuiona haki. Kumbe macho na masikio si kitu kimeumbwa tu, kilikuwa kina malengo fulani, mtu asikie kupitia masikio yake aisikie haki, mtu aone haki, aitizame haki, aizingatie haki, kwa sababu Allah akamuumbia macho ili aiangalie haki, aione haki. Allah ameumba nyoyo, watu wazingatie haki. Tunasema hivi mwanadamu, Allah baada ya kumuumba mwanadamu, mwanadamu akipotea atakuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Amemuumbia kila kitu ili asipotee. Sasa kwa nini apotee? Kama ni haki angeisikia kwa masikio yake, kama ni haki angeiona kwa macho yake, kama ni haki angezingatia kwa moyo wake, sababu Allah akamuumbia vyote hivi kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini cha kushangaza, qalilan ma tashkurun, ay ma aqallu tastamiluna hadhihi alquwa allati an'ama Allahu biha alaykum fi ta'atihi wa imtithali awamirihi wa tarki zawajirihi. Qalilan ma tashkurun, ni wachache sana wenye kushukuru kwa kufanya kazi vitu ambavyo Allah kawaumbia navyo. Wachache sana wanashukuru kwa kufanya kazi haya ambayo Allah amewaambia. Ma aqall, uchache ulioje. Ma aqalla, uchache ulioje. Tastamiluna hadhihi alquwa, wanaotumia vitu hivi, allati ambavyo an'ama Allahu biha alaykum, Allah amewaneemesha kwayo juu yenu, fi ta'atihi, kwenye toa yake. Kumbe masikio, macho, nyoyo vilikuwa vitumike kwenye toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wachache sana wenye kutumia vitu hivi kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa mtithali awamirihi, na wachache sana ambao kwamba wanavitumia vitu hivi kwenye kutekeleza amri yake, wa tarki zawajirihi, ni wachache sana ambao kwamba wanatumia vitu hivi kwenye kuacha makemeo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ard, aya nambari 23. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi, sema waambie tena. Allah anaendelea kujitambulisha kwetu. Sema waambie, huwa alladhi, yeye Allah ndio ambaye dhara'akum fil ardi, amekutawanyeni katika ardhi. Wengine wako huku, wengine wako kule, wengine wako mkoa huu, wengine wako mkoa ule, wengine wako nchi hii, wengine wako nchi ile. Qul huwa al-ardh, sema yeye Allah ndio ambaye amewatawanya katika ardhi. Bathakum wa nasharakum fi aqtari al-ardhi, Allah yeye ndio ambaye amewatawanyeni katika ncha za ardhi, wa arjaiha, na pande zake, ma ikhtilafi alsinatikum, pamoja na kutofautiana lugha zenu, wa alwanikum, pamoja na kutofautiana rangi zenu, wa ashkalikum, pamoja na kutofautiana shakli zenu, wa suwarikum, pamoja na kutofautiana sura zenu. Wa ilayhi tuhsharun, lakini msisahau kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya. Wa ilayhi tuhsharun, kwake mtakusanywa. Nyesi mmetawanyika katika ardhi nchi nzima, watu kila watu wengine wako huku, siku ya kiyama Allah atawakusanya. Imekuja katika hadithi al-Quds, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, Allah atawakusanya watu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, fi sa'idin wahid, katika uwanja mmoja, uwanja mmoja. Hadithi imekuja hivyo, wote watakusanywa, yule wa kwanza Adam, yule wa mwisho sio atakuwa ni nani, wote Allah atawakusanya katika uwanja mmoja. Wa ilaihi tuhsharun, na kwake Allah mtakusanywa. Wala mtu asishangae itakuwa vipi na ile hali ya kuwa watu wako wengi sana, pamoja na wingi wao, pamoja na kutofautiana kwao lugha zao, hawa wanatamka lugha hii, wale wanatamka lugha ile, hawa wako na rangi hii, hawa wako na rangi ile. Wa ilaihi tuhsharun, kwake Allah mtakusanywa, wala msio na shaka katika hilo. Tujmauna baada hadha tafarruqi washatat, mtakusanywa baada ya kutofautiana huku, baada ya kutawanyika huku, na baada ya kutawanyika kwenu huko, yajma'ukum kama farraqakum, Allah atawakusanya kama alivyowatawanya. Amewatawanya kila mahali, kama alivyowatawanya ndivyo hivyo atakavyowakusanya. Wa yu'idukum kama badaakum, na atawaanzisheni kama alivyo, na atawarudisheni kama alivyowaanzisheni. Kule mlipoanza ndipo mtakaporudi. Tumetoka kwenye udongo, tutarudi katika udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, kwenye udongo tutawarudisheni, kutokana na udongo tutawaanzisheni mara nyingine tena. Kama mlivyoanza ndivyo mtakaporudi. Wa ilayhi tuhsharun. Thumma qala mukhbiran anil kuffar almunkirina lilmaadi almustabidin wuqu'ahu. Kisha Allah akasema kuambia makafiri au akiwapinga makafiri, akasema akitoa habari, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Makafiri hao hawako mbali, wanasema makafiri, mata hadha alwa'du, ahadi hii itakuja lini ya kurudishwa na kukusanywa? Nini itakuja lini sasa? In kuntum sadiqin, kama haya mnasema ni ya kweli, sasa huko kukusanywa, huko kutawanywa itakuja kutokea lini hiyo? Makafiri wanahoji na kuuliza, mata yaqau hadha alladhi tukhbiruna bikaunihi min alijtima', lini yatatokea hayo ya mnatupa habari kwayo ya kwamba tukusanywa, baada hadha tafarruq, baada ya kutawanyika huko, haya habari itakuja lini hizo? Qul innamal ilmu inda Allah. Allah anawajibu na waambie, wakikuuliza hivyo Mtume waambie innamal ilmu inda Allah, elimu yake kwamba ni lini tutakusanywa, inda Allah, elimu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah. Wanakuuliza kuhusu kiyama itakuja lini, waambie elimu yake anayejua kwamba ni lini ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Jibril alayhi salatu wassalam siku ile amekuja kwa Mtume kwa sura ya mwanadamu, kama anavyosimulia Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ya kwamba siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume, itala alaina rajul, akatokezea kwetu sisi mtu shadidu bayadhi athiyabi shadidu sawadi sha'r la ya'rifu minna ahad, ana nguo nyeupe sana, ana nywele nyeusi sana, lakini hakuna yote katika sisi ambaye anamjua mtu ni nani. Tunafahamiana katika mitaa, huyu fulani, huyu fulani, huyu si hatumjui kabisa. Wala yura alayhi atharu safar, wala haionekani kwamba ana athari ya safari. Msafiri anajulikana, ana mizigo yake, begi lake, amechafuka vumbi, amechoka, lakini huyu hajulikani kabisa kwamba ana athari ya safari. Hatta asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, mpaka haja kwa Mtume akutanisha magoti yake na magoti ya Mtume, aweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume, kisha amuuliza Mtume maswali mengi sana. Katika maswali ambayo aliyemuuliza, kila Mtume anakujibu amsadikishe. Omar asema faajibna minhu yasaluhu wa yusaddiqu, tunamshangaa huyu mtu amuuliza Mtume akimjibu anamsadikisha kana kwamba anajua. Mwisho yule mtu akamuuliza, akhbirni anisaa, hebu nieleze kuhusu kiyama. Yule mtu amuuliza Mtume, akhbirni anisaa, nieleze kuhusu kiyama ni lini, kikoje? Mtume akamwambia, mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, yule anayeuliza mal mas'ulu anha, yule anayeulizwa hajui kuliko anayeuliza. Wewe anayeuliza akawa anajua, kwa sababu Mtume kashajua huyu nani. Mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa na anajua kuliko mwenye kuuliza. Mtume mjibu namna hiyo. Amesema akhbirni an amaratiha, nieleze kuhusu ishara zake na alama zake. Mtume kampa alama kadha kadha, kampa alama kwamba kiyama hakuna anachojua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Tuje katika aya yetu. Wanasema hii ahadi ya kukusanywa baada ya kutawanyika watu kukusanywa katika sehemu moja ni lini, kama kweli nyinyi ni wa kweli? In kuntum sadiqin. Qul innamal ilmu inda Allah, sema ilmu yake ya siku hiyo ya kukusanywa, ilmu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua, hakuna anayejua kiyama ni lini. Miaka ya nyuma, sio wakati wadogo sana tunaanza kusoma shule, kuna tukio lilitokea, walisema mwaka 2000 ni kiyama, na watu waliaminishwa kabisa kabisa ni kiyama mwaka 2000. Watu wakauza mali zao, watu wakala mali zao zote, sababu kiyama kinakuja mwaka 2000. Mwaka 2000 ukafika, kiyama bado hakijafika. Hii ni kuonyesha kwamba jamaa, watu watasema tu, lakini ilmu hii ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. La ya'lamu waqta dhalika ala at-ta'yin illa Allah azza wa jalla. Hakuna ambaye anayejua wakati wake kwa kubainisha isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu amarani an ukhbirakum anna hadha kainun waqi'un la mahalata fahdharuhu. Hakuna anayejua elimu yake na wakati wake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah kaniamrisha mimi mtume, Allah kaniamrisha mimi an ukhbirakum, nikupeni habari ya hicho kiyama, anna hadha kainun, kama jambo hili litakuja kutokea tu lazima, waqi'un la mahalata, hakuna namna litatokea tu. Ni wakati gani? La, isipokuwa ni Allah ndo anayejua. Fahdharuhu, na kupeni habari zake ili pale mpate kutahadhari. Wa innama ana nadhirun mubin, na sio vingine mimi ni muonyaji wa wazi. Wa innama alayya albalagh, mimi nafikisha, mimi ni mfikishaji. Kwamba kitatokea lini sio kazi yangu wala sio elimu yangu, elimu yake ni kwa Allah, lakini tunawaonya, ninawafikishia tu basi ujumbe. Waqad addaituhu, kazi yangu ishatekeleza ya kuwafikishia, nishawafikishia na kazi yangu ishatekeleza. Ilaikum, kwenu nyinyi. Qala ta'ala falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru. Sasa basi, sio ulikuwa unauliza tena, unauliza kwa kejeli kabisa, kejeli kabisa unauliza. Yeye amesema kesho kiyama, kiyama lini sasa bwana? Mbona tunasema tu kiyama kiyama kina kifiki. Sasa itakuwa lini? Kejeli hizo unauliza. Mara wanakiona hiki hapa, si'at wujuhu alladhina kafaru. Vitu zitakunjana. Ah, kumbe ni kweli. Aya hii itakuja katika darasa ijayo. Leo tukwambia hapa inshallah. Tutamalizia sura hii. Aya zilizobakia katika darasa ijayo inshallah, lakini tutaangalia pia sura inayofuata, suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun, namna gani makafiri wanapinga kiyama, lakini mara wanakiona hiki hapa, habari itakuwaje darasa ijayo inshallah taala.